Baada ya star wa muziki wa Bongo Flava kuvujisha video ambazo zinamuonesha akiwa na kiss na mtoto wa Kajala Paula, headlines zimekuwa ni nyingi sana na tumeona pia bandiko la star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize akionekana kuandika na kuelekeza lawama kwenda kwa Vanny Boy kuhusiana na ile tukio ambalo limeonekana kuweza kufanyika. Sasa kwanza kabisa katika kile ambacho amekizungumza Vanny Boy, tuliona kwenye videos na Harmonize pia na yeye leo amekuja na comment kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na katika comment ambazo Harmonize ameziandika amecheza kwenye kama maeneo manne hivi. Eneo la kwanza, mshikaji ametudhihirishia huenda Rayvanny ndiye ambaye amevujisha video, eti sababu ni kuanza kuonekana kama anatoka na mama wa mtoto. Yani hapo namzungumzia Harmonize kutoka na Kajala. That's how Harmonize hapa kama anatuambia kwamba kama anatoka na maji mama, ngoja sasa mimi nimkomeshe nakula katoto, sasa wewe endelea kuwa baba mkwe katika mazingira kama hayo. Katika eneo la pili pia hapa anaonekana Harmonize kumlaumu sana na amefanya vibaya kuwafumbua macho serikali, kumchukulia hatua na wanasema kutoa kabisa mfano wa msanii kama RKL kufungwa kisa mwanafunzi, na akawafumbia macho pia mashabiki wa kike hasa wa rika la Paula kuacha kujirekodi na kuwashabikia shabikia pia kina Vanny Boy akisema ni mdhalilishaji pia. Hilo ni eneo la pili. Eneo la tatu pia Vanny Boy kahusishwa hapa na Harmonize, ameyakumbusha au kuyataka mashirika ya wanawake na watoto wa kike kuingilia hili, akisema pia kama ameweza kuposti hii eti basi huenda ana nyingine nyingi zaidi anazo wafanyiaga watoto wa kike wengine. Alafu nne, kajifanya anamuonea huruma na kaomba pia watu wamuombee ili pia serikali kama iweze kumsamehe hivi. So ametumia of course kama akili sana, lakini kuna mazingira ambayo yanaonekana kuchekesha sana, na haya yote yamekuja kwamba kisa eti yeye anatoka kuwa na Kajala katika mawazo ambayo mshikaji wetu wa kuitwa Harmonize ameweza kuyawasilisha kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa baada ya yote ya kuweza kujitokeza, tumeona pia headlines zimekuwa ni kubwa sana. Star wa muziki wa hip hop kutoka nyumbani Tanzania wa kuitwa Nay wa Mitego amekuja na chapisho lake pia na yeye kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akitoa kama maelekezo hivi na kama akitoa pengine shutuma kwenda kwa Harmonize, ambako Nay wa Mitego ameandika kwenye Instagram account yake kwamba Rayvanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe aliyoposti ni wa kinafiki na ulio na chuki kandamizi pimbi kabisa, yatamkuta. Ameandika mshikaji wetu wa kuitwa Nay wa Mitego kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa wale ambao wanaendelea kufuatilia. Though ni kama headlines ambayo Nay pia anahakikishia kwamba kuna kitu ambacho kimekosea. Anasema yani wewe kumbe ni kenge kweli ese. Da. Anasema una bicho kubwa alikusaidii. Nay wa Mitego ameandika kupitia kwenye comment section kwenye Instagram account ya mshikaji wetu wa kuitwa Harmonize baada ya tukio hili ambalo linaonekana kuchukua headlines kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. By the way, Nay wa Mitego ni mchokozi sana yani. Jamaa amevumilia wewe akaona isiwe tabu, akasema usinitanie wewe, akaenda akampa makavu hapa. Naona Jesh ama Konde Boy katika mazingira ambayo yanaonekana hapa kwa wale ambao wanafuatilia. So ni kama unaweza ukaipigia mstari na kusema kwamba huenda vita nyingine hapa ya Nay wa Mitego pamoja na Harmonize ikaanza katika mazingira kama haya ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzia kwa namna moja ama nyingine. So back on the route, S Love One pia huyu ni manager wa zamani wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Official Ali Kiba, na yeye pia ni kama anaonekana kuweza kuangusha diss. Yes, na hii inakuja baada ya yeye kuandika ujumbe kwenye Instagram ambako ameandika, anasema ila jamani, ukijijua wewe ni mjinga wa akili, tafuta mwenza au mpenzi mwenye hekima na akili zaidi yako. Mambo mnayoyaandika yanazidi kuwafedhehesha. Huwezi panda limao ukavuna apple, haiwezekani hata kidogo. By the way, huu ni ujumbe wa ex manager wa Ali Kiba ambaye ameshindwa kujizuia na yeye kuweza kutema cheche kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na hili tukio ambalo linaonekana kuzungumziwa la Paula pamoja na Vanny Boy katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzwa hapa, kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Soudy Brown kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na yeye pia nimeona ameweka chapisho lake. Ni kama jamaa anasema yani vile vipande vya video vya CCTV camera ni kama vimevuja hivi.
vikimuonesha kwamba yani Paula ni kama alikuwa ameenda nyumbani kwa Vanny Boy, umeona, kwenda kula maisha and stuff na mambo mengine. Na Soudy anaandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Naomba nipata time ya kuweza kupitisha kwamba unafuatilia. Soudy Brown ameandika anasema, breaking news, footage za CCTV camera zimepatikana. Students anaonekana akikokotwa kuelekea chumba kilichofanyika kwichi kwichi. Mama mwaga chozi, ashindwa kuangalia mpaka mwisho, mama apata pressure ya kushuka. Segerea inanukia nukia, nikisema nimesema na sifuti. Yeah, inasemekana eti vipande vya video kutoka kwenye CCTV ya apartment ambako kwichi kwichi ilifanyika imepatikana. La haula. Yes, kuna mtu wa watu Segerea na waita hivi maskini Steve Nyerere inabidi ingilie kati hivi kutatua huu hapa mgogoro, na nikisema nimesema na sifuti. Mshikaji anamaanisha video tayari imevuja yani, so ni kama kuna uwiano fulani vya kile ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa hapa kati ya Vanny Boy pamoja na Paula na mazingira ambayo yanaonekana. Drop comment yako, unasema nini? Dondosha comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.